Karibu na hapa ndipo nitakapoenda kukuonyesha nini ambacho kilitokea katika Squid Game, makosa yaliyojitokeza katika movie hii. Kama huja subscribe basi bonyeza subscribe na ubonyeze alama ya kengele uweze basi kuwa wa kwanza kupata notification kwa kile ambacho nitakuwa naenda kukiposti. Basi hii ni episode ya 7 katika season 2. Sasa dakika ya 22 sekunde ya 39. Kameramani katika episode hii aliweza kuonekana, na mwisho wa siku watu wengi wakawa wanalaumu na kusema kwamba kama ni changamoto za ki-production, kwa nini hawakuweza kukaa chini kama jopo la madirector pamoja na waigizaji waweze kuikagua movie then ndio basi ije kuwa released? Na kama walifanya hivyo, kwa nini hizi changamoto zimeweza kuweza basi kuonekana, au wanashuti na kuanza kuzitoa kwa haraka haraka, kitu ambacho kwa mwezi wa 6 mwaka huu 2025 inategemewa pia kuachiwa tena movie ya Squid Game season 3 ambayo katika season 1 iliweza kuuza pata mauzo makubwa sana na ikafanya na ikashawishi basi season 2 iweze kutolewa, kwani season 2 kabla season 2 kuisha basi wanategemea pia hata mwezi wa 6 utakapofika waweze kuachia season 3 baada ya season 2 kuweza kuisha, kwani ni mchezo ambao umeonekana kwamba unavutia watu wengi na wengi zaidi duniani wamezidi kuifuatilia movie hii kulingana kwamba season 1 iliweza kuwa ni season moja kali na nzuri sana. Je, season 2 kwa nini kasoro zimeanza kuonekana mapema hii? Kwa hiyo watu wengi wanahisi kwamba season hii inaweza ikaenda kuwakatisha tamaa watu katika season 3 na itamfanya director mmoja wapo basi aweze kukosa kazi au basi wazidi kuwa makini kwa season 3. Mimi sitakuwa na la ziada, ni hayo ambao basi ameweza kujitokeza katika season 2 ya Squid Game. Bye bye for now.